Swala la Chama, mkataba wake na Simba umemalizika tayari. Kinachofuata ni mazungumzo na viongozi wa juu kuangalia kama wanaweza kumwongeza mkataba au kuachana naye. Sijapata status mpya mpaka Jumatatu tutakuwa tumeshajua hatima yake. Huyo alikuwa ni Ahmed Ally jana akizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta Live, huku akiwa anajibu maswali ya wanasimba, mashabiki na wadau wa soka. Leo imetufanya tumtafute Mikoi Almando Kisugu aliyekuwa Morogoro katika jambo kubwa alilokuwa nalo huko la Kibwana Shomari na Jobu Dickson. E bana, Mikoi Kisugu, huhali gani?
Hali niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Kama ulivyosema, tulikuwa kwenye tamasha Nipe Tabasamu katika mkoa wa Morogoro. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikwenda kwa support vijana wetu. Kwa maana yake unazungumzia Ali Shomari Kibwana, unakwenda kuzungumzia na Dickson Jobu. Wamefanya jambo kubwa katika mkoa wa Morogoro, lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Morogoro kwa namna ambavyo jambo walivyopokea.
Wakati Farhan Kiam akizungumza kuwa Chama ndiye mchezaji bora wa muda wote kuwahi kutokea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kwenye historia ya mpira wetu, kuna watu walikuwa hawaelewi nini anachokizungumza. Lakini baada ya kauli ya Ahmed Ally, mjadala mkubwa ulikuwa kwa Clatous Chota Chama, na pengine hajazungumzwa zaidi kuwa miongoni mwa wale ambao wana Simba wanaweza wakawa na mashaka naye kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports kulikoni ilivyokuwa ikizungumzwa zaidi kwa Stephane Aziz. Unadhani ni kwa nini hasa watu hawana pressure hiyo kwa Clatous Chota Chama?
Unajua hili jambo lina uwanda mpana sana. Alafu isitoshe umesoma makala ambayo Ahmed Ally alikuwa anaizungumza jana. Lakini kuna kipande kimenifurahisha sana. Kwanza, msemaji anakiri mkataba wa Chama umekwisha.
Umeishi
Maana yake unapokiri mkataba wa Chama umekwisha, yaonyesha kwa namna moja au nyingine, aidha kuwe na mazungumzo na Chama na Simba au kusiwe na mazungumzo kati ya Chama na Simba. Lakini kwa mtu yeyote mwenye mindset vizuri, lazima ujiulize kuna nini hapa. Kama key players, msemaji anatoka wazi anasema mkataba wake umefanyaje? Umekwisha. Mtu mzima hapa hutakiwi kuambiwa jambo lingine, unatakiwa ujiongeze.
ukiwa na D mbili utaelewa.
Ukiwa na dini lazima utaelewa, kwa sababu mimi naamini siku zote ukubwa wa Chama, uwezo wa Chama. Kama msemaji anasema mkataba wake umekwisha, maana yake kuna jambo. Leo vilabu vyote duniani, mchezaji ambaye wenye nia wa kuendelea naye, mchezaji ambaye wanamtamani awepo kwenye kikosi chake, hawawezi kumwachia alafu kusimama mbele za watu kusema fulani mkataba wake umefanyaje? Kwisha.
Mikoi Kisugu, hivi hivi kama ambavyo Ahmed Ally alitumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii unaofahamika kwa jina la Instagram, vivyo hivyo pia alitumia Ali Shabani Kamwe kusema kuwa amelia sana kuona kuwa kwenye herufi za majina yake hakuna herufi hata moja inayoanza na C. Kwa maana ya kuwa zipo tetesi, yapo maneno na wanazungumza kuwa pengine labda Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akawa ni miongoni mwa wale watakao kwenda katika klabu ya Young Africans. Hili mnalitazama vipi wana Simba Sports? Chama Clatous Mwamba aliyeimbwa zaidi na wana Simba na kwa misimu kadhaa amekuwa akiimbwa na Young Africans na haikuwa kama hivyo ambavyo inaonesha dalili za msimu huu, pengine labda jambo lao linaweza likafanikiwa.
Kwanza kweli mimi nikiri kwamba Chama ni mchezaji mzuri. Hilo sitakaa mbele ya kamera kubadilika. Na lazima niseme ana mchango wake mkubwa kwenye Simba Sports. Lakini mimi najua mpira ni kazi kwa Chama. Anafanya kazi sehemu yote ambapo yenye maslahi. Binafsi, japo mkuu wa msemaji hajasema, lakini mimi ningetamani jana msemaji angesema kwamba Chama tumeachana naye Simba Sports rasmi,
Kwa nini Mikoi Kisugu?
akatafuta changamoto nyingine. Unapotaka kujenga nyumba iliyokuwa bora, kwanza lazima uanze kubomoa
Ili upate kilicho bora.
ili upate kilicho bora. Mimi nakiri kwamba Chama ni mchezaji mzuri, lakini umefika wakati Chama apewe thank you katika Simba ili aende kutafuta maisha kwenye sehemu nyingine.
Kuna historia ndefu hapa, kuna maneno mengi hapa. Waandishi wa habari mkutuletea hizi maiki, kuna muda tunaweza tukazungumza mkasema tunamdharau mtu, lakini Waswahili wanasema kuna chakula, lakini ndani ya chakula hicho kinabadilika, kuna kitu kinaitwa makombo.
Baada ya kishatumika sasa.
Lakini kutumikaji kwake wote akibadiliki kwa kwamba sio chakula, lakini kinabadilika kwenye mbadilisho wa jina. Kwa hiyo Ally Kamwe alipokwenda kujisifia, hongera kwa sababu Ally Kamwe kuna makombo wanatoka Simba Sports wamezoea. Angalia miaka mitatu ya mafanikio haya ambayo wanakwenda kuyapata Yanga, lakini katika registration zao ndani ya miaka mitatu hiyo lazima uangalie Simba Sports. Maana yake unamtaja Jonas Gerald Mkude, Simba Sports. Unakwenda kumtaja Okra, Simba Sports. Na leo anamzungumzia Clatous Chota Chama. Wapi?
Simba Sports.
Simba Sports. Hii inamaanisha kwamba sisi tunafanya usajili uliokuwa bora.
Lakini
Maana yake hata yule ambaye anakuwa anajiona yeye kuwa bora, akilala akiamka kwenye mindset zake, anahitaji wachezaji kuwa bora, lakini moja klabu ambayo anaiangalia ni Simba Sports. Mchezaji anawachwa na Simba Sports, Yanga mali. Kwa mimi niwaombe sana wana Simba. Naamini niliwahi kuzungumza na wewe. Niliwaambia hizi thank you tunazozifurahia siku zitakuja kutuumiza. Lakini ukitaka maisha mazuri kuishi yanapatikana kwenye elimu. Elimu huwezi kuipata kiurahisi. Kwanza lazima upate maumivu ya kupambana na makonda, baadaye raha yake utafanyaje? Itaumia. Kuna kipindi tu hapa kinapita, lakini kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kuwa Simba mpya.
wakati watu wakiwa hawaitarajii thank you ya Luis Jose Miquissone na wala kuidhania ya Clatous Chota Chama, na yasikia Mikoi Kisugu yakisema ni wakati sahihi sasa wa Chama kupewa thank you. Wapo wengi ambao wana maswali na kujiuliza kuwa kama Simba inafanya uamuzi wa kuachana na mchezaji ambaye ana mabao 11 na kumwacha mchezaji mwenye bao moja, nini wanachokihitaji katika msimu unaofuata?
Mpira una mambo mengi. Licha kuangalia performance ya mchezaji kwenye pitch, lakini pia unaangalia maisha ya kawaida nje ya pitch yanaishije. Niliwahi kusema, niliwahi kuzungumza tunahitaji kufanya sajili za aina tatu. Lakini moja ya sajili niliyosema hatuhitaji kuwa na wachezaji hewa. Leo haiwezekani umezungumza mchezaji anakwenda kulipwa zaidi ya milioni 50. Mohamed Dewji anatoa, Mo anatoa zaidi ya milioni 50. Mchezaji analipwa mshahara milioni 100, milioni 50 anakaa bench. Mchezaji analipwa milioni 2 anacheza. Nini maana yake?
Ni kuwa amefeli kwenye uwanja wa mazoezi.
Nini unajifunza hapa? Tunahitaji kuwa na quality player ambayo moja wenye moyo wa kujitoa, wa kutoa jasho na damu ili kuhakikisha unapovaa nembo ya Simba na kwenda kuipambania usiku na mchana.
Lakini tunajiuliza swali, nini ambacho kimewasibu hawa? Kwa sababu ndo wale waliokuwa wanajitoa kwa miaka 4 na matokeo yalikuwa yanaonekana uwanjani.
Football ya Tanzania ina mambo mengi brother. Kuna mambo mengine sitaki kuyazungumza, unajua unanikumbusha sana, namkumbuka almarhum mzee wetu Hans Poppe. Moja ya klipu yake nitafutie. Aliwahi kusema huyu ndiye Chama mnayemjua. Huyu
Lakini kuna wanasimba walikuja pale kwenye comment wakaporomosha matusi pia.
kawaida mitazamo, huwezi kumkataza mtu. Lakini mimi kikubwa niseme namwombea heri sana Clatous Chota Chama. Na niwaambie wana Simba, kwa maelezo ya jana ya msemaji ukiyasikiliza, Chama kwa heri, bye bye ndani ya Simba, hakuna sababu ya kuficha. Haiwezekani mchezaji ambaye wewe una mipango naye kuendelea na timu yako, alafu unakuja unatangaza unasema mchezaji huyu hana nini? Hana mkataba na sisi. Haiwezekani clip player ndani ya miezi 6 inabakia mwezi mmoja unamwacha, maana yake mchezaji huyu huna tena mipango naye kwenye timu yako.
Ilikuwa ni kama jicho la tatu la mpira kwa Simba Sports. Ilikuwa ni roho ya mashabiki, pindi inapoguswa basi mashabiki utasikia namna ambavyo wana react. Mwalimu akimtoa mchezoni pengine aje akalie mbao ndefu, utasikia wana Simba wakizungumza. Na wapo walimu ambao walikuwa wanatakiwa waingie kwenye mfumo wa Chama na si Chama kuingia kwenye mfumo Wa mwalimu. Aliweza vipi kuyamudu hao au kuyaweza hayo ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Unajua kwa football kuna vitu viwili. Kuna Simba Sports alafu kuna mchezaji. Kuna Simba Sports alafu kuna mchezaji. Kwenye mashabiki pia kuna washabiki wa aina mbili. Kuna shabiki wa timu, kwa maana kuna shabiki wa Simba Sports, kuna mwanachama wa Simba Sports. Lakini wa pili kuna mshabiki wa mchezaji, mshabiki wa mchezaji.
Mchezaji fulani
Kwa hiyo niwaambie tu, mashabiki wa Simba Sports, Simba Sports bado ipo. Na mashabiki wa mchezaji wa wachezaji wakiondoka na wafanyaje? Yuko mshabiki mmoja alikuwa anampenda mtu mmoja mtu Ramadhan Chombo Ridondo.
Dondo.
Yule bwana alivyokuwa Ashanti, na kumbuka Mwarabu mmoja naye alikuwa Ashanti. Ridondo akahama akaja Simba Sports. Yule bwana naye akawa Simba Sports. Ridondo akahama akaenda Azam Football Club. Yule mshabiki akaenda Azam Football Club. Leo Ridondo kastaafu na yule mshabiki kafanyaje? Wafanye hivyo.
Kwa hiyo mashabiki wa Chama wamfuate kule atakakokwenda,
Ndio maana yake. Kama mtu alikuwa ananunua jezi kwa ajili ya kuisupport Simba, Simba ipo.
aendelee kuisupport.
Na kama kuna mtu alikuwa anavaa jezi kwa ajili ya Chama, Chama anaondoka aende ambapo Chama alipokwenda kuvaa hiyo jezi.
Haya mambo ni ya Ronaldo na Al Nassr.
Leo hii niwaambie tu, Simba wamepita wachezaji wengi. Nilikuwa naangalia andiko la rafiki yangu Farahani pale, anasema hajawahi kutokea mchezaji mwenye kalba kama Okwi. Kabla hujakwenda kuwazungumzia maprofessional, lakini Farahani arudi akajaribu kumfanyia assessment mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Deo Njole OCD.
Afanye assessment
Akafanya assessment vizuri. Akimwacha Deo Njole OCD Farahani, arudi kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Method Mogela fundi. Moses Mogela fundi. Fundi sio jina lake, aka ujue hiyo.
fundi ni alipewa hiyo
Deo Njole alipewa OCD, akafanya assessment hii. Sina maana nakataa andiko lake kuhusu Chama, lakini bado anatakiwa aende afanye assessment hiyo.
kwamba kuna wabora walipita zaidi yake,
Wapo walipita Simba Sports. Wapo walipita kwenye ligi hii.
ila ni kila nabii na zama zake. Lakini kwenye zama hizi za Clatous aliona yeye ni bora zaidi kuliko wale waliopita,
Zama zikisha. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba wakae kwa kujipanga, waendelee kuisupport timu yetu. Usajili unakwenda vizuri, na hivi ninavyozungumza naye ambao watano tayari wameshateremka, lakini ukiniuliza sikutajii.
wakiwemo wale wa Zambia wawili.
Nasema hivi, ukiniuliza sikutajii, kuna wamba watano wameshateremka ndani ya Tanzania. Sikwambii nani na nani. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu kwenye tarehe 1 au mpaka tarehe 4 timu inasafiri na kwenda Misri katika jimbo la Ismailia, watu wanakwenda kuweka pre-season, maisha yanaendelea.
Kambi tena ni nje ya nchi,
Hey, tuna hela sisi. Na klabu kubwa lazima uweke kambi nje ya nchi. Hatuweki kuweka kambi kwa sababu tunakwenda kutengeneza misingi ya timu, lakini moja tunakwenda kibiashara. Simba ni ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
sio ya saba.
Moja kutoka, nenda kaangalie brother. Wewe uko wapi bwana? Renki za kafu zinapanda pale, nenda kazi.
Zimeshabadilika mimi Kisugu eh? Kutoka kwenye 7 hadi 5. Eh?
Nenda kaangalie kwenye renki za kafu ziko. Kwa hiyo kikubwa lazima niseme, kama kweli tunahitaji mabadiliko, kama kweli tunahitaji Simba mwakani kufanya vizuri, lazima tumuunge mkono mwekezaji katika hiki ambacho anachokifanya.
Bana, Mikoi Kisugu walichokifanya Asante Kotoko ndani ya siku mbili baada ya dirisha kuwa wazi, kufanya rishafu ya wachezaji 18 ndani ya kikosi. Simba inawachelewesha hawa kwenda kwa utaratibu ambao wanaenda nao, au na wao walipaswa kutoa thank you ya mara moja kuwa bana, wachezaji hawa na hawa na hawa tumeamua kuachana nao na kutafuta wachezaji wapya watakao kuja kuisogeza Simba Sports kwenye hatua za kimafanikio ambazo zimefeli katika miaka mitatu iliyopita.
Jafet, Simba ni kubwa. Na unapokuwa na wachezaji hao wanakuwa na mikataba yao, huwezi kuingia na mikataba kwa wakati mmoja. Kuna mkataba utaisha tarehe 10, kuna mkataba utaisha tarehe 8, kuna mkataba utaisha tarehe 2, kuna mkataba utaisha tarehe 25. Na kwa mujibu wa taratibu za sheria, mkataba unaoisha tarehe 25 ukaamua kwenda kuterminate mkataba kwa tarehe 24, maana yake kwa mujibu wa sheria utakuwa umevunja nini? Mkataba. Kwa hiyo sisi thank you zinaendana kutokana na mikataba tuliyokubaliana na wachezaji. Kwa hiyo kama umefanya Asante Kotoko, wao Wana utaratibu wao na sisi Simba Sports tuna utaratibu wetu.
Luis Jose Miquissone, moja kati ya wachezaji ambao waliwika zaidi na Simba Sports kabla hawajatimkia Al Ahly, lakini urejeo wao ndani ya Simba Sports haukuwa na ubora ambao waliondoka wakiwa Simba Sports, pengine kutokana na panda shuka za huko ambako alikuwa akihudumu. Thank you yake ilitoka pia. Wanasimba wengi hawakuwa kwenye mafikirio ya kumwaza Luis Menino Jose Miquissone. Kwako ulipokea vipi Mikoi Kisugu?
Mimi nilipokea kawaida kwa sababu toka Simba walichofanya, walichosema kwamba tunakwenda kufanya maamuzi magumu, niliamini kuna uvumilivu mkubwa unahitajika katika hilo.
Kwa Mikoi Kisugu, haya maamuzi magumu ambayo Simba Sports sasa hivi inayafanya, tayari ulikuwa ushajiandaa kisaikolojia kuyapokea?
Binafsi mimi nilijiandaa na nilijua ambacho kinachokuja, kwa sababu niliamini miaka mitatu Simba ilikuwa ya uchungu sana. Ili uweze kupata mafanikio kwamba lazima unahitaji kufanya mabadiliko makubwa. Na ndani ya kichwa changu mimi nilijua zaidi wachezaji wa kimataifa 7 wa 8 Simba wanaondoka. Mimi nilijua hilo. Zaidi 7 wa 8 wanaondoka. Lakini nimpongeze sana Luis Miquissone. Nenda kaangalie kwenye video yake alizungumza baada kwa thank you, yuko kwao. Anakubaliana na kile ambacho kilichofanyika na anasema kwenye football ni jambo la kawaida. Kuna muda kama mchezaji uta approve, kuna muda unafanyaje? Utashuka. Kwa hiyo hata hivyo niwaambie, bado maumivu makubwa yanakuja kuondoka vipenzi vyao kwenye timu.
Azam Football Club, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, kwa kumalizia, waliweka wazi muda ambao walikuwa wakivutana na Prince Mpumelelo Dube, na wakaweka bayana timu ambazo zilikuwa zinamhitaji zimetuma ofa kwa mchezaji huyo. Lakini hivi sasa mengi yameshazungumzwa na Stephane Aziz alithibitisha hilo kupitia Instagram yake. Walikuwa live pamoja na Priva Biudi Shayo na Alwatan Abdulaziz kwa Dube is coming, na sasa hivi hilo liko wazi kuwa Dube atajiunga na klabu ya Young Africans. Wanasimba, mnajisikiaje mchezaji huyo kuikosa kandarasi yake au saini yake ndani ya kikosi cha Simba Sports, na sasa muda tu umebaki yeye kutambulishwa kijani na njano?
Kubwa sisi tuko maisha Simba kama Simba, tunajiangalia Simba. Hatuwezi Simba sisi bila kujiangalia wenyewe tuende kumwangalia mtu mwingine nini anafanya. Cha kwanza inatakiwa tuangalie sisi nini tunafanya. Na siamini kama Simba labda walikuwa wanajishughulisha na Dube kuja Simba Sports. Hizi ni habari ambazo zilikuwa za nini? Za tetesi. Lakini hata hivyo bado mimi naamini kwa uzoefu wangu, swala la Dube bado liko mikononi mwa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Azam mashtaka yao mimi naamini bado yapo.
Wamefikia makubaliano,
Kama watafikia makubaliano itakuwa jambo jema, Dube kupata nafasi kwenda kutafuta changamoto mpya. Lakini Waswahili wanasema mafahali wawili
hawezi kuishi zizi moja. Ukiwa na maana gani?
mimi nimesema, tumesema mizee kwamba mafahali wawili hawawezi kuishi.
Yaani Joseph Gwede na Prince Mpumelelo hawezi.
Nimesema mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja.
Haya, Stephane Aziz na Clatous Chota Chama.
Mafahali wawili hawawezi kuishi.
Hivi watamlinganisha na nani? Walianza Chama na Azizi, baadaye ikawa Chama na Pacome. Na kwenye huu mjadala Mikoi Kisugu alikuwa ni miongoni mwao wa kutetea nani ni bora zaidi ya mwingine. Sasa kama ataenda kwa upande wao, nani hapa katikati atalinganishwa na hao?
Aliyemleta Clatous Chota Chama wa Lusaka kwenye nchi hii ndiye ambaye amepewa jukumu la kutafuta kina Chama wengine waje Simba. Na hili amini, klipu iweke kwa siku utaniuliza, ndani ya mwezi mmoja ligi ya NBC itakavyoanza, yuko mwamba ambaye tayari ameshafika Tanzania, atalinganishwa na wachezaji wote. Yupo na ameshaingia.
Kazi ya magoli. Tayari yupo mchini.
Unajua, unapozungumzia magoli unamzungumzia mtu wa mpira, unazungumzia makamu wa rais wa chama cha mpira TFF miaka 6-7 iliyopita. Mpira anaujua.
Yaani Kapumbu ameshatua hapa.
Atalinganishwa na watu kutoka Young Africans.
Kazi ya Ahmed Ally hiyo, kazi ya Ahmed Ally ikifika atatuambia nani katua. Lakini nasema kuna mwamba ametua. Ubora wake sio Afrika, ubora wake hata nusu katika ukanda wa Sahara, Ulaya wanamjua. Bwana mwamba ametua.
Sheikh, ndio mambo ya Chef ndo Maloni kwamba amempigia simu Eto kawaambia huyo mtu
Kwani Chamaloni unaona mdogo? Kuna watu wanahangaika Simba wana ofa mbili, kauliza watakwambia. Mmoja ana ofa Chamaloni kwenda Denmark, mmoja ana ofa Chamaloni kwenda nani? Uturuki. Huyu Chamaloni unamzungumzia, sisi huwa tubatishi.
Fondo ukuta wa Eliko.
Lakini mwamba ametua. Chini ana crash, juu ana devela. Ndani ya 18 akipiga mashine goalkeeper awe sawa sawa. Unaweza kukuta imo kutoka katika goli lake. Mwamba amefanyaje?
Ndugu yangu, haya maneno ndio ya Ahmed Ally anakuambia kwamba bana mchezaji mwendo wa SGR ni shua shua.
Kaka, niwaambie wana Simba, umoja, utulivu na amani unahitajika kwenye Simba. Kazi kubwa ya usajili inafanyika. Wachezaji wa kweli kuja kuipambania Simba wako tayari wanaletwa. Na niwaambie wana Simba, japokuwa mimi sio msemaji, hata nisamee sana Ahmed Ally, kuna vitu vingine sipaswi kuzungumza. 80% usajili wa Simba umekamilika.
Tumalize Simba ya 24 25 ni moto wa kuotea mbali.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema, tutakuja kuiona.
Mnasubiri mione atakayojiri.
Nasema inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu afya njema, tutakuja kufanyaje? Tutakuja kuona.
Na safari hii wataangushiwa wale waliosajili.
Shehe, yani mwaka huu Simba anakwenda kushiriki shirikisho ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Sio? Inshallah.
Mnataka kusema nini hapo kama wenzenu walifika fainali na kuvaa medali licha ya kuwa walikosa kombe?
Basi inshallah sisi tutampelekea mama yetu kombe la Afrika na Afrika shirikisho.
Pengine jidege litatoka kwa wanasimba kwenda kwenye fainali.
Nasema hivi, mama anakuja kutupokea airport na ndoa hatuwezi kumpelekea sisi visoda vilogongwa alafu unaivesha kamba unasema medali.
Kumbe atakuja kuwapokea airport.
Sisi tutampelekea mali ya Simba, atumpelekee mama mali ya wachezaji. Medali si ya timu,
Ni ya mchezaji medali.
medali ni ya mchezaji. Sisi tutampelekea mama Ikulu mali ya timu kwa maana ya kombe.
Medali watavaa na kombe wataleta.
Medali za kwao wataenda kumuonyesha mama wachezaji wataondoka nazo. Na ndio maana mpaka hii leo nenda Dar es Salaam Afrika kama kuna medali pale shirikisho.
Oi.
Haipo.
Kwa hiyo kumbe ubingwa wa CAF Confederation Cup utakuwa ni wa Simba Sports 24 25.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi inawezekana. Hapa nina mwamba Magoli, hapa nina mwamba Mohamed Nasoro, hapa nina mwamba Tayageni kwa uwezo.
Bwana, huyo ni Mikoi Armando Kisugu. Mmoja ya matamanio yake kama unavyosikia ni kuutwaa ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kama Young Africans walifika na kuondoka na medali, basi wao wanahitaji kombe ambalo litakuwa ni mali ya Simba Sports. Achilia mbali hizo medali ambazo anazungumza ni mali za wachezaji. Umepata kuyasikia mazungumzo yake hapa akizungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Lakini kwa Luis Jose Miquissone amempa thank you kama ambavyo ilitoka kwa Simba Sports. Mkono wake wa kwaheri unatambua mafanikio ambayo Luis Jose Miquissone aliyafanya kwa misimu minne aliyokuwa akitumikia Simba Sports. Ni Wispoti na Mikoi Armando Kisugu, na langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Tegemea kuyaona mengi na kuyasikia mazuri yanayohusiana na vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kupitia tinga namba 1 la Wispoti. Hapa siku zote ni burudani na fahari kubwa, sie tunazungumza michezo na mengi mazuri umeyasikia. Wape tabasamu ya Mikoi Kisugu ilifanya zaidi kule Morogoro, mji kasoro bahari, waliwakilisha vizuri na watu walipokea tabasamu kutoka kwa Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Ni fahari ya kurudisha kwa jamii, na Mikoi alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walifika Morogoro kwa ajili ya kugusa jamii yake kupitia mpira wa miguu. Augusto Tabibu ndiye aliyefanya hiki, umekiona uzuri kabisa na kukipata kwa sauti tulivu kabisa. Na hapa ni Posta jijini Dar es Salaam, Clock Tower, ndipo ambapo tunafunga kipindi chetu kwa siku ya hii leo. Tukutane pale ambapo itatoka thank you yoyote, si ya Young Africans, si ya Azam Football Club wala ya Simba Sport, zote tutazizungumzia hapa. Niseme tu kwa heri na nikutakie siku njema. Asalamu alaikum.